Ni ngumu jamani, ndoa inataka watu wavumiliane, ndoa inataka watu waombeane, ndoa inataka ufanye subra. Jamani, kwa wale wanaume wote ambao mabibi zao walikwenda kuliwa na mrashia, huu ndo muda sahihi wa kufanya maombi, wa kutoa sadaka, kulia kwa Mungu. Hii ni majaribu, hii ni majaribu inakuja kuvunja ndoa yako. Usikubali ndoa yako ivunjike, pambana, piga huyo shetani, kemee, funga, kaombe. Usikubali ndoa yako ivunjwe na mrashia. Mtu wa sekunde moja tu hapa aje avunje maisha yako ambayo umetafuta na bibi miaka 10 huko 30 20. Usikubali, usikubali, pambana. Hii ndo majaribio ya ndoa. Usikubali, usikubali, usikubali mwanaume, usikubali. Ishi na bibi yako, shika bibi yako mkono, pambana naye. Hii ni majaribu na utashinda. Sema amen, sema amen. We komo, sema amen. Mbona utaki? Mbona inakushinda kusema amen? Unaona ni rahisi. Sasa ndio pia vivi sisi huwa tuambiwa hivyo hivyo. Mbona wewe hutaki kukubali? Kwa kuwa wewe ni mjanja sana, una akili, ama wewe ndo una moyo. Any by the way, yule mama yuko vipi? Yule mwenye wale watoto. Jamani, Mungu amsimamie, Mungu amuongoze kwenye ndoa yake. Bwana vumilia. Vumilia. Hizo ndo changamoto ambazo zimejengwa kuja kusambaratisha ndoa. Kemea! Kemea mapepo. Kemea. And by the way guys, ngojeni niwaambie. Huyu Mrashia, hebu tuweke ma feelings kando, tumuongelele huyu Mrashia. Wewe huyu Mrashia unamchukuliaje? Tuache ma feelings. Huyu Mrashia unamuonaje? Mrashia amekuja kuwaonesha kitu gani wanaume wetu? Eh? Umeelewa hiyo? Yaani inamaanisha Mrashia amekuja Afrika, amekuja amedhombodha wanawake wangapi? And majority of them sio bitches, sio hoes. Majority of them ni mabibi za watu, girlfriends za watu. Watu wako na watu wao. Kwa wepesi wepesi na kwa raha na kwa waraka waraka. We hapo unaona nini wewe? Ni kuwa bwana, wanawake wengi walokuwa ndani ya ndoa zao ni madesperado. Madesperado. Yaani wanawake ambao wana watu wao ndo wanaongoza kwenye hii dunia kuishi lonely, kuishi maisha ya mabovu, kuishi na uchu wa mapenzi. Uko nje watu wanakuona una mtu, una mwanaume, kumbe hakuna lolote ndugu yangu. Hata ukipanda bodaboda, ule vibration wa bodaboda wewe kunajimaliza kabisa, uelewi ndugu yangu. Bodaboda mbali, ukipanda tukutuku tu hoi. Wanaume wa Kiafrika kuna kitu cha kujifundisha hapa. Na sio ati kwenye swala zima la kufanya mapenzi, Sio musije hapa na kusema oh, kwa sababu Mrasha alikuwa na pesa. Mrasha alikuwa hata aongi, unaambiwa wengine walikopwa. Wengine sijui alipo sijui ni vielfu, vielfu mbili. Mrasha alikuwa hatoi pesa. Lakini Mrashia amekuja kuwaonesha kuwa yeye anaweza akakonka. Mrashia ni king. Anaweza akaja aka take over mind za wanawake wenu nyote. Tena asilimia kubwa ni watu ambao wako kwenye ndoa zao. Jamani, kuna kitu cha kujifundisha hapa kwa huyo Mrashia. Msimwone kwa Mrashia ni mshenzi. Alikuja tu kuja kuchafua. Hii inaweza pia ikalenga vita vya kirangi na vita vya kiume. Wanaume zetu. Hebu wewe jaribu leo, toka Afrika, Beba hayo mashehena yako kilo 700 na huo mjuguju wako mrefu kama mtarimbo wa ndovu, mkonga sijui, nenda Ulaya. Kajaribu kufanya hivyo kwa wale wanawake weupe, alafu uone unaambiwa mchuma janga ula na wakwao. Uone Waafrika wenzako kama hawatorudishwa nyumbani kwa sababu yako wewe malaya mmoja. Jamani, sijui kama unanielewa kwenye hiyo point. Sisi wakija huku tunawapa access ya kufanya vitu ambavyo wanavitaka wao, wanakuja wanatuchezea, wanatufanyia vitu vya ajabu ajabu. And you men hamuna power ya kukaa kudhibiti. Sisi dada zenu tunakuja tunachezewa na wazungu, tunadhalilishwa na wazungu, na nyinyi wanaume zetu hamuna lolote cha kufanya. Black man. Leo wewe black man jibebe na magushegushe yako na majibehesha yako yote hayo, nenda huko Ulaya, kajaribu kufanya hivyo uone. Uone in a twinkle of an eye. Kwa nini mmewaruhusu wao wanaweza wakaja wakatufanyia vitu kama hivyo? Another, kitu cha kwanza ni kwa nyinyi wenyewe hamjielewi. Excuse me. Ndio maana mwanaume anaweza katoka huko mweupe akaja akabananga huku mama zenu, madada zenu, mashangazi zenu, mawake zenu, magirlfriend zenu. Mbona kwenda kwa malaya kujiuza? Na hata kama kwenye hiyo list kuna malaya ambaye wanajiuza, sio wengi kama wale ambao ni watu wa watu permanent. Wengine wana vyeti. Kuna kitu cha kujifundisha hapa kwa huyu Mrasia. Jamani, tusimwangalie Mrasia tu kama kwa jicho la ubaya. Alafu cha kushangaza, wanaume ndio mnatubeza sisi. Yo, eti wanaume hakuna hata kitu ambacho mlichojifundisha kwa huyo Mrasia, hakuna. Naona haki ya Mungu, Mrasia alidomboza Russian guy, Russian guy. Wanaume nyinyi ndio mko wa kwanza mnapiga, mnapaza sauti Russian guy, Russian guy. Kuna kitu gani cha kujifundisha kutoka kwa Russian guy? Ama ni kutafuta na nyinyi pia hiyo miwani muvae mkuje mturekodi, maanake ndo naiona sasa, ndo ina trend, kila mwanaume naye anataka ile miwani. Hujajiuliza kwa nini huo ushenzi, hawa washenzi wanaofanya michezo hiyo, mbona hawafanyi kwenda huo, mbona hawafanyi ushenzi wao Ulaya huko, wanakuja kufanya huku kwa Afrika, kwa ndugu zenu, kwa madada zenu, mama zenu, maanti zenu wa Kiafrika? Kwa nini? Huyu Mrasia ana nini ambacho ameweza kucontrol, ameweza kukonka, akona power ya kuja kupenya hivi vile alipenya? Alafu kwa nini ni mabibi za watu? Kitu gani? Huyu Mrasia hajakuja na uchawi huku, mseme kasema eti ni uchawi. Mrasia alikuwa anatumia tekniki gani za kung'oa mabibi za watu, madada za watu, ndugu za watu, mamama za watu huko? Tekniki gani Mrasia alikuwa anatumia? Unaomba hata kwa wahongi jamani, narudia tena. Men, Kenyan men, African men, kwenye hili mna kitu cha kujifundisha. Hebu nendeni kwanza tuition, muende kwanza mkamuelewe huyo the Russian guy. Na sisi wanawake pia jamani, tumekuwa very cheap, very cheap, very cheap jamani. Mungu atusamee. Mungu atuongoze jamani. Mungu atuongoze. Na hakuna kuachwa mtu, hakuna kuachwa. Tusisikie mtu yoyote ambaye alikuwa kwa hiyo video ya Mrasia alikuwa na bwanake sijui nini ameachwa. Hakuna kuachwa. Mupambane na ndoa zenu. Pambane na ndoa zenu, mufocus na maisha, mulee watoto. Unaambiwa bwana, penzi alivunjwa kwa kuchiti. Penzi linavunjwa wakati mapenzi yameisha, na tuna imani ya kuwa penzi kwenu lilikuwa halijaisha. So Mrasia asikuwe ni sababu. Kama vile sisi pia tunapewa mawaidha na wazee ya kuwa tudumishe ndoa. Sasa kadumisheni ndoa.